Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mambo zenu, mi nawapenda eti, afu nawamisi sana, yani sana sana kabisa. Mi naitwa Baby Mama, kurasa wangu wa Facebook natumia Leonia Mama. Sasa hivi umejaa, tutatengeneza page yetu ya Leonia Mama. Alafu Instagram natumia nani? Leonia Mama. Nawapenda sana. Instagram huko Leonia Mama, lakini WhatsApp namba hizo hapo chini. Unanicheki muda wote, kasoro usiku tu, kwa sababu usiku aga nabembeleza baby. Kwa hiyo sije kapiga afu mimi nikakosa ugali. Si unajua ndoa zilivyo ngumu hapa Dar es Salaam hapa. Kwa hiyo kidogo tunapambana na hali yetu. Tulichokipata kishikilie. Karibuni sana. Leo nataka tuongelee watoto na wazazi wao. Unaelewa? Hasa watoto wa kike. Mtoto wa kike akifanya vizuri ni wa baba. Siku zote baba anajivunia yeye sana. Utasikia mimi nina binti pale nyumbani, kichwa. Unaelewa? Yaani sifa utazipata nyingi sana. Na alafu ukiwa unafanya vizuri pia hata kwenye jamii, unaelewa, utaonekana mtoto mzuri, mtoto ambaye mfano wa kuigwa ni wewe. Hasa ukiwa unaongoza mfano kwenye masomo, utasikia binti wa mzee fulani, chukulie mfano binti wa Komba, binti wa mzee Komba yule machachari, ana akili sana, unaona, yani unamwona mwenzio yule anaongoza, unamwona mwenzio yule ana adabu, unaelewa? Kwa hiyo mfano wote unakuwa kwako. Sasa hey, uwe, Mungu wangu, yelo, ukipata mimba mtoto wa kike kubwa mno hili, akipata mimba baba anamkataa, utasikia hilo silo toto langu, yani mapema kabisa huyo mtoto wa mama. Lawama zote zinaenda kwa mama. Kabla sijaongea hivyo, ishatokea yani kisa kile cha ukweli ukweli. Alafu mimi nikaga na visa vyangu vya ukweli, si mnajuaga ninavyojiamini. Nijipepeleka joto kidogo, yani najiamini kabisa kwamba kilishatokeaga huko kijijini kwetu. Familia ya yani kutoka ya mzee Komba inayofuata. Sasa unakuta pale kijijini kuna msichana wanetu tuko darasa la kwanza mpaka tunamaliza shule, yeye ufike mtihani wa wilaya, yeye wa kwanza. Wilaya ile ya Songea yote, shule zote ziko shule si 100 na ngapi, binti ni wa kwanza, unaelewa? Ifike sijui mtihani sijui wa kushindana mashindano ya mkoa, binti ni wa kwanza. Mkoa wa Ruvuma una wilaya zake ngapi? Binti ni wa kwanza. Kila tukio liliokuwa pale binti ni wa kwanza, unaelewa? Sasa baba yake akaanza kujivunia yeye, unaelewa, kwamba anawekeza kwake sana. Mtoto ana viatu vingi vya kwenda shule, yani shida za kusema atatembea peku hazipo. Alafu madaftari alinunuliwa, nakumbuka kipindi kile ukinunuliwa begi kwa kijijini, we ni noma. Mabegi watu wanabebaga vidaftari vyao kwenye vile vikoba vimeandikwa sport, si mnavijua, unavuta kamba huku, unavuta kamba huku, afu unavaa. Lakini huyo mtoto alikuwa akienda shule, dada zake wenyewe wanasubiri kwamba anavyoandaliwa. Yaani babake anamwambia mama, mwandae mtoto vizuri. Mtoto akitaka chochote madaftari kwa wakati. Akitaka hivi sawa, mtoto ni wa baba. Baba akienda kwa baba wenzake wanavyomwambia binti yako mbona ana akili sana, baba anafurahi. Ikaenda hivyo, binti akamaliza darasa la 7 akaongoza matokeo, unaelewa? Akaongoza binti kwa wilaya, yani kwa shule yao, jina la kwanza la kwake. Kwa hiyo babake akawa anajivunia sana yeye. Kwa hata akienda huko kutembea kwa wazee wenzake wanamwambia, mtoto wako hivi, mtoto wangu ni binti mzuri. Na binti kweli alikuwa na adabu, wazee wanampenda, watu tu kijijini wanamkubali. Unajua binti ambaye alikuwa kidogo yuko tofauti, mwenye adabu, mpaka tukawa tunamtamani kiufupi. Yani tulikuwa tunamtamani kwamba anajua kuishi na watu, anapenda kucheka na watu, unaelewa. Sasa binti matokeo yakatoka kafaulu. Babake akaona mtoto wangu anaongoza, kwa hiyo hawezi kwenda shule za serikali, hawezi. Yaani unaelewa? Akajipigania, si unajua hela za wakulima tena. Baba anatoka jasho kweli kweli kwamba mwanangu asiende kusoma hizi shule za serikali, apelekwe private. Akatafutiwa shule Njombe, akapelekwa private. Analipiwa ada. Ilikuwa milioni 2, sababu alikuwa anakaa bodi. Kwa hiyo akawa analipiwa milioni 2.5. Naelewa, yuko pale mtoto, afu hela ya mkulima, unajua hela ya mkulima inauma. Sasa hela zote, lakini sasa mtu anatoa jasho lake shambani. We! Anapambana mtoto wake ale vizuri nini. Kwanza alivyoenda tu mabegi ya nguo hayo, kwamba mtoto akienda kule kama kuna siku ya kubadilisha nguo avae. Shuleni kaenda na pea tatu.
Unaelewa eh? Baba akamuongezea na viatu pea tatu. Yaani yuko full. Yaani unajua full. Baba anafurahi kwamba amezaa mtoto jembe. Hai. Nani alikwambia mtoto wa kike ana adabu? Ha, watoto wa kike bwana, kwani mwalimu wao kipofu. Mtoto kaenda Njombe, machachari akaanza, machepele akamuingia, mimba. Upo huku kijijini sifa zote ni kwake. Mtoto mimba. Kurudi nyumbani anaogopa kumwambia mzazi wake, anaogopa. Kalea tumbo lake mwenyewe sasa na huyo bwana aliyempa mimba. Bwana aliyempa mimba hakumkataa. Anakataaje jembe? Hivi jembe linakataliwaga? Kwamba kichwa kiko smart unakataliwa vipi kwa mfano? Akaendelea kukaa na huyo mtu aliyempa mimba mpaka mimba imefika miezi 8. Likizo sasa imefika. Baba anajua mtoto wake anaenda shule form 2 hiyo, baba mtoto haendi shule. Kumbe muda mrefu tu analea mimba, ina miezi karibia 8. Mwanaume sasa aliyempa mimba akaanza kumwambia, nenda tu nyumbani bwana, ukajifungulie nyumbani, bado binti mdogo, ndio binti wa form 2 ni mdogo sana. Nenda nyumbani sasa, unafikiri itakuwaje? Akamwambia naogopa kufa. Yaani mimi naendaje kuweka sura yangu? Wanakijiji watanionaje? Mzazi wangu kwanza atamchukuliaje? Sasa akamwambia naye ndo utafanyaje? Akabeba mabegi yake. Kana muona shoga yangu kwenye kagari kale ka Njombe. Shi mpaka Songea ti. Songea, Njombe na Songea masaa 4 kwa mabasi yale makubwa ya Superfeo, masaa madogo kwa hivi vikosta, kwa hiyo masaa 5 kwa costa, kwa magari madogo, masaa 4 kwa magari makubwa mpaka 3 unakuwa ushafika. Kashuka zake pale saa sita, saa sita jua kali ngwa, kavaa mdela wake mwenyewe, kajipiga kaushungi tusimjue, taratibu vuta begi lake huyo mpaka kwao. Sasa bwana, unajua siku za mtu kutaka kuumbuliwa. Kafika pale, dada zake wote wapo, kaka yake yupo, familia kiufupi, shangazi zake wako pale. Kwa kuna siku alikuwa, kwa sababu utaratibu wa familia yao kwamba kila Jumapili waga wanakusanyika pamoja. Kwa hiyo wana vitu vyao wenyewe wanaongea hata kama huko kijijini, lakini watoto wa nyumba hii, washangazi, wa mjomba, wa nani wanakusanyika pale kila Jumapili jioni saa 10:10, sasa 6 ngwa, siku watu wamewahi wako pale kwa babake. Anaingia na kabegi kake titi mpaka pale. Sasa watu, baba anafurahi, mwanangu umerudi likizo. Mama, mfuniko huu mtandio aliutandika hivi. Mama yake alivyomwangalia tu alivyomkumbatia akamwambia mwanangu na mimba. Yaani ile kukumbata tu hivi, mwanangu na mimba, umekwisha. Yaani umeniua. Si mimi tu, mpaka wewe mwenyewe umejiua. Yaani siku ilikuwa ni siku sio ya kikao tena hiyo. Yaani mimi hadisieje? Unavutwa begi unaingia ndani, mama anakulilia yani, analiliwa yani. Analiliwa. Mwanangu we, mwanangu umekwisha. Umeisha. Yaani kwanza sura zetu sisi tunaziweka wapi? Wewe mwenyewe sijui unaweka kwenye wakati gani? Basi kina shangazi wakasema toke nje mwali, mwali atoke nje. Unajua mgeni unatoka shule. Atusimulie habari za masomo, tusimulie habari za masomo. Hey, mashangazi wa Mbeya wale. Hata siwezi kuwasahau. Wale wanafiki hawajai kutokea. Hey, toka nje, tusimulie habari za masomo, kumbe washajua. Sasa mama yuko hamna, anajisikia vibaya, hawezi kutoka, amesafiri, ametoka mbali, kwa hiyo anasikia nini? Anasikia vibaya. Hamna, hapo Njombe tu. Mimi mwanangu katoka Njombe jana na leo yuko hapa. Yeye anajisikia vibaya nini? Baba mtu, mtoe mtoto bwana aelezee mambo ya masomo. Mama sasa anaingia ndani. Sasa hapa nakuaje? Hebu vaa kwanza hii, anampa gauni lake. Vaa gauni bado tumbo, unajua tumbo la miezi 8. Tumbo bado linaenda mbele. Tunafanyaje? Aya, vaa kwanza tena. Vaa sweta, jifanye una baridi. Jua kali, sweta baridi shoga. Akapewa sweta, akavaa kutoka. Ila kitambe vipi? Ndo kunenepa. Mashangazi wa kuda hakujai kutokea. Vua sweta hilo, jua kali sasa hivi vua. Mama akasema mimi ninavyomwona mtoto yuko sawa, tumbo lake limevimba. Yaani mama ashajua mwanae ana mimba. Lakini sasa hawezi kumwambia, hawezi kusema kwamba mtoto wangu ana mimba. Tumbo limevimba gani? Wewe huoni kama wewe binti yako ana mimba? Mwenye kwenda kuvuta bangi lake alizunguka nyuma ya nyumba kwenda kuvuta bangi. Mwenye kuingia sijui wapi. Sasa shida ilibaki kwa babake. Akamuuliza kipenzi chake, maana ndo mtoto kipenzi ujue. Baba anawekeza sana, ameuza ng'ombe wake, mtoto wake aenda kasome shule nzuri. Akamwambia, eti mama yangu kipenzi, kipenzi changu cha roho, eti una mimba? Mtoto kimya. Nakuuliza, una mimba kweli? Mtoto kimya. Baba akamwambia, mimi ni mtu mzima, Maana yake kwamba ukinyamaza kimya, hiki kitu ni cha kweli. Unaona? Kwa hiyo sasa huwezi tu kusema ndio, unaogopa labda ni aibu ni nini, lakini kweli ni aibu. Utawaambia nini jamii? Sasa hivi jamii inakuchukuliaje? Mtoto ambaye alikuwa labda mabinti wenzako wanatolewa mfano kuhusu wewe kwamba mbona mtoto fulani ametulia na mtoto fulani anasoma sana, unaona mpaka kapelekwa shule nzuri na baba yake kwa ajili ya kusoma. Sasa leo utawaambiaje kwamba mtoto fulani umeona mpata mimba? Binti kimya. Sasa unajua binti akishapata mimba ni wa mama? Na akamwambia hivi, ondoka dakika 5. Baba kawaka. Dakika 5, mimi si baba yako, sijazaa mtoto kama wewe, sikujui kwenye familia, mimi sina mtoto ananitia aibu, sina mtoto kama wewe. Akawataja watoto wake aliyowazaa mwenyewe, hawa ndo nimewazaa, ila wewe sijakuzaa. Kwa hiyo beba mabegi tena, mtolee mama, mtolee mabegi yake. Mama mtu akatoka. Unajua mama ana uchungu eh? Tunaposemaga wa mama watoto ni wa kwenu, hatuwazingizii kabisa. Mama ana, yani mama kwa mtoto wake hata afanye nini, mama bado atakuwa anaendelea kumpa mapenzi mtoto wake. Unajua mama ni uchungu eh? Akamwambia unamfukuza mtoto wangu kwa sababu zipi? Kwa sababu kapata mimba. Sasa unapomfukuza kwa sababu kapata mimba, huko anakoenda kuishi anaishije? Akaishi na mjinga mwenzie mbele huko. Huyo mjinga mwenzie unamjua? Si kwamba umpe nafasi mtoto ya kujielezea, kama huyo mjinga mwenzie aje hapa tuongee tuyamalize. Mtoto kama atajifungua basi, kama sababu anasoma shule ya private, huyo mjinga mwenzie akulipe gharama zako, aendelee kumsomesha mtoto. Sitaki kusaidiwa kusomesha mtoto, hakunishinda mimi mtoto. Unajua ni hasira. Baba aliongea povu lote lilimtoka. Nakwambia hivi, mimi naweza kumlisha mtoto wangu, kumsomesha. Eti wewe mama kibendi. Wewe mama kibendi, wewe ulikuwa huli? Nakula kisichana sasa. Ehe. Toka uzaliwe hapo kwa uvai navaa. Ehe. Sasa mimi na msaada wa kutaka mtu mwingine. Mama, kama unamfukuza huyu haina shida, na mimi tena nibebe nini mabegi yangu, kwa sababu mimi sitakubali nikae hapa nakula na shiba, sijui mtoto wangu anaenda kuishi vipi. Kwa hiyo na mimi nichukue mabegi yangu. Sasa yule baba kwa mke wake, anampenda mke wake, yani anampenda mke wake kuliko yani mimi hata mtu ukiwa na shida zako kwenye ile familia, ukimfuata mke, hata kama unataka kununua ng'ombe, mke akisema ng'ombe anauzwa atauzwa. Anampenda mke wake kuliko. Yani ile nyumba inaongozwa na mama zaidi. Akamwambia basi haina shida. Utaki kukaa hapa, mtoto wangu akae hapa. Nalima wote, tunalima hapa. Mahindi haya tunavuna wote, mipunga ya wote, ulezi. Anaanza kuhesabia kila kitu cha wote. Hizi ng'ombe ni za wetu, za kwetu wote. Kila kitu ni cha kwetu wote. Leo mtoto wangu asile kisa tu mbeba mimba. Na mimi naondoka tusile wote. Akaingia ndani na kuambia bimdashi, kanamuona, akakusanya zake manguo. Haya, mimi naondoka. He, baba tena anaona baridi usiku kitanda mwenzangu. Baridi limpiga kwa ujinga. Kwani huyo binti akibaki pale na tumbo lake itampunguzia nini? Ah, basi kama hivyo mtoto huyu, mtoto lako hilo mimi silitaki tena, mbaki hapa. Mama akasema yeye atabaki hapa. Si kwamba mama anatetea kwamba anafurahi, lakini sasa hata hawezi kumkataa mtoto wake. Umeona? Sasa shida ikawepo. Kila siku baba akiamka asubuhi kwa binti yake, we mama, huyu binti yako anasafiri lini? Mbona bado yupo? Yaani nafikiri yule binti ni mpangaji kwenye ile nyumba. Yaani kama vile alizingiziwa pale siku. Anaondoka lini huyu? Ikifika muda wa kula. Mbona huyu binti yako anakula sana? Kwani wako wangapi hawa tumboni? Maana siku hizi anakula sana. Yaani ni kwamba anaishi yule binti kwa manyanyaso ya baba, lakini mama ndo anampa moyo. Sasa kubwa kuliko. Siku binti anaanza kuugua wo uchungu. Hey. Sio binti mdogo, mimba ya kwanza, unajua zile maumivu yanakuwa makali. Kako hapo kamelala. Baba anampita, anaenda. Mama sikaenda huko kukata kuni, hajui kinachoendelea. Anaenda, anarudi. Mtoto anaangalia tu, anaendelea kulia hapo. Baba anaenda na wewe bwana usinipigie kelele mimi wewe bwana eh. Kipindi mko huko mlikuwa mnapeana kwa raha zenu, sasa hivi kalaa ya kutupa sisi. Usitupigie kelele. Sasa binti uchungu unaendelea. Amuona mke wake katoka kwenye kuni. Afadhali bwana. Maana ile toto lako lishakuwa CD linapiga kelele tu huko sebleni. Mama yake anakuja anakuta mama, we baba, mtoto anaumwa uchungu. Ulishinda tu kunifuata hapo kwenye kuni kuniambia tu basi mtoto langu huku limeshaumwa uchungu nilipeleka hospitali. Bwana beba toto lako nenda nalo, mimi hapa ni kelele tu. Yaani kusahau kwamba yule baba ndo alikuwa anamuona mtoto kipenzi eh? Usisahau hapo. Nenda naye. Bwana usituchanganye sisi hapa. Binti anapelekwa hospitali na mamake. Analala pale hospitali, mamake anamsubiria.
Mama analala chini kwa sababu ya mtoto wake. Mtoto anajifungua. Wanarudi sasa nyumbani. Taratibu za mtu akitoka kujifungua lazima achinjiwe kuku nini. He? Mama anashika anaambia, jione mtamchinjia dada yenu kuku. He, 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 kuku wako wapi? Hivi huyu ana baba? Wakwenda kumchukulia huko baba yake ukamwambia kwamba sasa hivi mtoto wako ashajifungua, anataka supu. Kazi kunifilisi filisi mimi tu. Wewe umetafuta tafuta watu wa kwanza kuwapa watu huduma. Umetafuta tafuta watu wa kuhudumia watu wa kujifungua, umeniona mimi eh? Si umpeleke kwa baba yake au kwa huyo mpumbavu mwenzie. Mimi kuku wangu anakula watu wenye akili. Huyu toto lako halina akili, sijui lilizaliwa mwaka gani, mimi silijui. Unajua unalia kama msichana unajisikia vibaya, msichana anashinda analia tu. Sasa nawasiliana na huyo mtu aliyempa mimba. Bwana, mimi huku matumizi yashakuwa shida, pamewaka si kidogo. Mwanaume anajitoa akili sasa, ufahamu, na yeye anakuambia acha nije, labda nikija nitakuja kuzima moto. Mwanaume anapanda zake gari, anakuja, anapaki gari lake, anashuka, anakuja. Anakuja, baba anabeba panga lake, yuko tu bize, anakatakata migomba. Ile siku nilifurahi aise, nilimwonea huruma yule dada kiukweli. Yuko bize. Mama ndo anasikiliza mgeni sasa. Mama nisamee, sijui kikaenda, mimi niko tayari kumsomesha. We! Panga linageuka sasa. Nilikwambia mimi binti yangu nashinda kumsomesha. Wewe si ndio ulijiona wewe hodari kidume? Ehe, endelea tu, mimi nakusikiliza hivyo. Yuko bize tuna migomba yake. Yaani hakuelewi, unaona? Akaelezea mimi nitalipa sijui nini nini. Una uwezo kulipa? Una uwezo wa kulipa pesa zote ambazo nimemhudumia huyu? Unaweza kunilipa mpaka jinsi nilivyomzaa? Umemharibu mtoto wangu, endeleeni na upumbavu wenu. Hakubaliani. Lakini mama anaonyesha kumsikiliza mtu kwa sababu anajua tayari mtoto wake ashaharibikiwa, ana mtoto, umeelewa? Si kwamba mama anachangia kumharibu mtoto, lakini sasa ishatokea. Kwa hiyo mwisho wa siku matumizi yanatolewa kwa nguvu za mama. Unaelewa kwamba mama anapiga sasa hivi mwenzio nataka tumpeleke kliniki, hela ya taxi. Kwa hiyo anatumiwa hela ya taxi, mama mnapanda taxi, mnampeleka mtoto kliniki, mnarudi, mtoto hivi na hivi, ananunuliwa mtoto nguo, hivyo hivyo matumizi yanatolewa. Inafika sasa mwanaume anakuambia nataka uende shule sasa nilipe kwa sababu labda babako atalizika. Unaelewa? Sasa wewe tayari unajikuta huhitaji tena kusoma. Basi no, na ndio kilichotokea kwa yule binti kwamba basi bwana, kama nilishavurunda, nilivurunda, haya mambo mengine yataonekana huko mbele. Lakini kiufupi tu kwamba wazazi wa upande wa kiume, mtoto akiwa mzuri ndo wa kwenu, akiwa mbaya ni wa mama, hamfanyi vizuri. Mpende mtoto wako wakati wowote, awe mbaya awe mzuri. Sasa cha ajabu yule binti mpaka sasa anaishi maisha yake hapati msaada kwa baba kabisa. Yaani baba anamwambia ushakuwa, yaani wewe ushakata matumaini yangu yote, labda nitakuthamini siku ukipata mume akakuoa. Unaelewa kwamba hapo sasa ndaanza kusema hakuwa vile, mbona kaolewa. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.